Tupo katika taifa hili la Azerbaijan, Baku, ambapo tunaendelea na kongamano hili kuhusiana na maswala ya ustawi wa miji. Hii leo maswala kuhusiana na nyumba yameendelea kushika kasi, tukikutana ama tukiwepo katika maswala mbalimbali na mahali ambapo kumekuwa na mazungumzo mbalimbali kuhusiana na ustawi wa makazi sawa na miji, jambo ambalo linavutia mataifa ya Afrika kwa jumla, haswa katika swala la uwekezaji, ambapo wanazidi kusisitiza umuhimu wa kuwepo sheria ambazo zinatunza maswala ya kujenga na ujenzi wa nyumba, jambo ambalo wanasema kunahitaji ushirikiano zaidi katika swala hilo. Na wakati ambapo tunalizungumzia hili, Kenya inaendelea kupigiwa upatu katika maswala haya kwa kile wanasema imepiga hatua hii leo. Balozi Susan Nakhumicha miongoni mwa viongozi wengine wa Afrika, wakati ambapo walikuwa wanazungumza wakiangazia mengi kuhusiana na hatua ambazo Kenya imepiga haswa katika uwekezaji wa nyumba. Na pia kumbuka, awali kulikuwepo na masuala ya kutia saini baadhi ya makubaliano kwa mataifa mbalimbali. Rais William Ruto ni miongoni mwa viongozi ambao walikuwepo hapa na kuzungumza na viongozi mbalimbali jinsi ya kuwekeza katika Afrika na pia katika ushirikiano wa nyumba. Rais William Ruto, kumbuka, anazidi kupigia upatu nyumba za bei nafuu ambazo anasema ndiyo njia bora zaidi kupitia kujimudu katika masuala ya fedha. Lakini hawa ni baadhi ya viongozi ambao walikuwepo akiwemo Susan Nakhumicha.
Kwenye hili kongamano ya kwamba tupatane na wale wako na ujuzi, tupatane na wale wako na fedha za waegezaji ambao wanaweza kuja kuegeza kwenye nchi yetu. So hayo matatu tukiweka pamoja ya kwamba sisi kama Kenya, serikali inatoa shamba, inatoa maji, inatoa sewerage, inatoa mambo ambayo yanaambatana na kukuwa na makao bora. Hao wawekezaji basi waweze kuona ya kwamba Kenya iko tayari kwa wawekezaji, waweze kuleta waje waegeze pesa.
Women empowerment, women are being positioned as financiers and developers, not just recipients of housing projects. This strengthens gender equality and empowers women in all sorts of ways to participate in economic activities.
Finance structures for affordable housing developers, harnessing green housing credit lines, as well as capital for micro housing lending. Two, we invite partners to come in and assist in integrating land-based solutions into national housing policies to ensure long-term sustainability.
Namna kufikia hapo nakamilisha, lakini wakati ambapo ninakamilisha, kumbuka pia hiyo kesho yatakuwepo yale makubaliano ya mwisho, yaani declarations kuhusiana na mkutano huu wa ustawi wa maeneo, wa ustawi wa miji sawa na makazi hapa Baku. Kwako studioni, jina langu ni Elizabeth Mutuku. Upande wa pili yupo mpiga picha wangu James Momanyi. Baadaye tutakujuza mengi kwa lugha ya Kiingereza.